Akanabe tama hiko usutunte. Hamana akanabe hazane misea ko chukwa chukwa chana ya sane
Mise. Tengenezea moto.
Ama akanabe hazane hiko ama kota kubo sindi akere.
Ndugu zangu, leo tumebahatika kuweza kuwatembelea ndugu zetu Wahadzabe. Leo tuko hapa katika koo ya Wahadzabe. Madhumuni makubwa yaliyotuleta leo hapa kama timu ya Mkalimalela Herbalist Clinic ni mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni kuja kuwafariji na kuwapongeza Waafrika wenzetu wa asili kabisa kutoka enzi na enzi za mababu zetu walioitunza tamaduni yetu ya Kiafrika kwa muda mrefu na kuweza kuiheshimisha katika upande wa mataifa mbalimbali duniani. Tukaona hapana, leo kuna kila sababu ya kuweza kuwatembelea kwa lengo la kuweza kuwapongeza, lakini pia kuwatia moyo kwamba sisi ndugu zao bado tupo, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kuwatembelea na kuwatembelea na kuwatembelea.
Agoba.
Kwa hivyo, na hii ndo tamaduni pekee iliyobaki yenye nguvu ulimwenguni ambayo haitaki kuweza kupoteza tamaduni ya Mwafrika. Kwa hivyo kiukweli ni mfano wa kuigwa duniani, na ndipo ambapo leo tunaona hata wenzetu wazungu wanatoka katika nchi zao huko kuja moja kwa moja kutembelea katika upande wa kambi hii. Wanajifunza mengi lakini na wao. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe na niwape hongera sana kwa kazi mnayoifanya. Mmekwenda viral sana huko duniani, hali iliyopelekea hata wenzetu wenye mataifa wa mataifa mbalimbali kuweza kusogea eneo hili la Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja na sisi. Niwaombe tu kitu kimoja, kwa sababu tumekuwa tukiona mitandaoni huko wenzetu wazungu wakija kututembelea wamekuwa wakija na vitu mbalimbali ikiwemo vyakula, vitu mbalimbali. Tusikatae, kama ni nguo wameleta tupokee tuvae, lakini haya mambo mengine haya, mfano vyakula, sijui mafuta, manini, kwa kweli si shauri, kwa sababu ni kwenda kuipoteza tamaduni yetu. Ni kwenda kuipoteza tamaduni yetu. Kivutio chetu kikubwa ni kile ambacho sisi tunakiona kwamba tunakula vyakula vya asili, tunakula matunda, tunaenda tunawinda. Hicho ndio kivutio kikubwa hata wao ambacho kimewafanya leo waweze kufika hapa. Sasa wanapofika wakiwa na zile kacha zao, vile vitu vyao vingine vyakula, mwisho wa siku wanaenda kuiua hii tamaduni. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kuweza kupokea. Mimi nazungumza hivyo, mnaweza mkajiuliza kwamba ni nani? Mimi ni daktari wa tiba za asili. Ni daktari wa tiba za asili Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nathamini sana tamaduni za Kiafrika, nazithamini sana mpaka kufikia hatua ya kuweza kuandaa au kuorganize kitu kinachoitwa Mzimu wa Afrika, ambapo mzimu huo makabila mbalimbali ya mataifa mbalimbali ya bara la Afrika wamekuwa wakifika pale kwa ajili ya kuweza kufanya matambiko kwa mila na desturi. Yote hiyo ni kwa sababu tu tunathamini mchango mkubwa wa makabila yetu, lakini wa tamaduni zetu pia. Kwa hiyo niwaombe tusiwe wepesi wa kuweza kupokea tukiletewa vitu haswa hivi vyenye chemical vinaenda kutuua mapema sana. Hivi vitu vyenye chemical hivi, si soda na nini na nini, vitu kama hivyo. Nguo tukiletewa tupokee kwa sababu ni mavazi. Mmenielewa ndugu zanguni? Nazungumza hivyo kama Waafrika wenzangu. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kuweza kupokea, lakini kuna vingine hatutaki kupotea kwa sababu vinatutoa kabisa kwenye dira. Sasa hivi tumefika mbali sana. Nyinyi mnaweza mkawa mnajiona mko hapa, mkahisi ni hapa hapa, lakini ulimwengu mzima umewatambua kupitia media. Mpaka hawa watu weupe wanafika huku wamewatambua kupitia nini? Media. Kwa hiyo kimsingi inabidi tuendelee kuweza kudumisha na kuhifadhi tamaduni zetu, haswa katika upande wa matumizi ya vyakula vyetu vya asili, Pamoja na mavazi yetu ya asili. Hilo ndio linalowaomba. Lakini jambo la pili ambalo limenileta mimi huku leo kama daktari, ikumbuke tumekuwa na magonjwa mengi sana ambayo yanaendelea kuzalikana kila siku. Na mimi ni daktari mtafiti. Katika tafiti zangu nazifanya kwa watu. Tafiti zangu nazifanya kwa binadamu, lakini tafiti zangu pia nazifanya katika upande wa wanyama na ndege. Nikizungumzia tafiti kuzifanya kwa mfumo wa kibinadamu kama hivi, napopata bahati ya kuwatembelea kama hivi, nitakwenda polini na ninyi, tutakwenda kuangalia miti ambayo inawawezesha nyinyi kuweza kupona magonjwa mbalimbali bila kwenda hospitalini. Kwa sababu hawa ni wazee wetu ambao wamekuwa kwa kutumia mizizi, kujitibu kutumia mizizi, mpaka hata vyakula pia. Umenielewa? Tofauti na hawa ambao wanazaliwa sasa hivi, hao wanajua ugali, wanajua chai, lakini hawa wamekuwa kwenye mizizi kama chakula, lakini kwenye mizizi kama tiba. Kwa hiyo kufika kwetu huku kama madaktari ni kwenda kuangalia mti gani mnautumia kwenye kutibu homa, mti gani mnautumia kwenye kutibu mvurugiko wa tumbo, mti gani mnautumia kichwa kikiuma unatafuna mti gani, mti gani unautumia kwenye kutibu nguvu za kiume. Hizo ndo tunaita tafiti. Na kumekuwa na maradhi mengi sasa hivi ambayo yanaibuka huko, tunaona wenzetu wazungu wanatuandaa kwamba jamani, ifikapo 2025 labda kutakuwa na gonjwa fulani. Ni swali la kujiuliza, wao wana mawasiliano na Mungu? Ina maana tafsiri yake automatic ni maradhi ambayo pengine wanayaandaa wenyewe ili waje watuuzie dawa. Lakini sisi madaktari sasa, wakati viongozi wetu wa kimataifa, nikiwa na maana kwamba marais wa Afrika wanapambana kuhakikisha kwamba wanatokomeza itikadi za kigeni katika upande wa kuweza kuhujumu Afrika yetu, na sisi madaktari tumejikita katika upande wa kufanya tafiti kuhakikisha kwamba tunaangamiza maradhi yanayotengenezwa na wao. Sijui mmenielewa vizuri.
Tumekuelewa.
Kwa hiyo kazi yetu sisi madaktari wa tiba asili ni kuendelea kufanya tafiti miti gani inatibu maradhi gani, kwa ajili ya kuweza kukomesha maktaba zao zinazoandaa hayo maradhi na kutuletea sisi. Na ndipo ambapo mnavyotuona hivi. Tumefika hapa, kesho asubuhi pia tutakuwa na nyinyi hapa katika upande wa kuweza kuangalia mti gani unatibu nini. Baada ya hapo basi tutaweza kuvuna hizo miti au hizo dawa tutazivuna, na majaribio ya awali mara nyingi huwa tunayafanya kupitia wanyama. Akiugua kama ni mbuzi tunampa, tunaangalia itamtibu kwa wakati gani. Kama ni ndege ameugua, labda pengine kuku, tunampa ile dawa, tunaona huyo kuku atapona kwa wakati gani. Umenielewa vizuri?
Tumeshakuelewa.
Kwa kimsingi maradhi yanayokuja sasa hivi ni maradhi makubwa, na ni maradhi ambayo yana uwezo wa kuua ndani ya dakika 45 mtu unapoteza.
Hata edobashi te karakasiko.
Yaani linakupata hilo lazi ndani ya dakika 45 unaondoka duniani. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama watafiti ni kuhakikisha kwamba tunapata miti ya asili yenye uwezo wa kuweza kukabiliana na maradhi hayo ambayo pengine yanatengenezwa na wao, kwa sababu siwezi kusema kwamba pengine yanatengenezwa na Mwenyezi Mungu, hapana.
Hata koko karakasiko te.
Na hata kama ni Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu huyo huyo leo katupa miti ambayo tunatakiwa kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kujipona, si ndio?
Pona.
Kwa hiyo kimsingi mimi nitakachowaomba ni ushirikiano wenu tu, sawa?
Kwa sasa hivi nikikuonyeshea dawa moja na ukaifanyia jaribio itakuwaje?
Tukaifanyia majaribio. Ndio maana tuko hapa kwamba tukishaingia porini tunajua kwamba ni mizizi, majani au magome, tunaivuna kwa ajili ya kwenda kuifanyia majaribio. Ndio tafiti zenyewe ambazo zinafanyaje? Kwa sababu ikumbuke hata kwenye hii miti kuna miti ambayo mtu akitumia, naam, kuna majani na mizizi.
Kwa sababu kuna jani na zizi
Ikumbukwe kwenye miti hii kuna miti sumu na miti tiba.
na magome yapo.
Miti sumu ambayo unaweza ukala mtu ukafa. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima kufanya tafiti kupitia wanyama na ndege.
Miti hiyo na miti hiyo.
Umenielewa?
Kwa sasa hivi tukienda
Mti hauna cha kutupa. Ukizungumzia majani ni tiba, magome ni tiba, mizizi ni tiba, matunda ni tiba,
Mzizi.
vyote.
Mzizi kesho tunakutolea.
Kwa hiyo kimsingi ndugu zangu,
Sasa wewe sema ndio hiyo mzizi, ndio kuna miti ambayo ni tofauti. Unaweza ukala tu ukafa saa hiyo.
siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tumekuja kwa kazi mbili, kwanza kuwapongeza kama nilivyotangulia kuzungumza, lakini pia kufanya tafiti. Hawa wamekuwa vipi mpaka wanafikia hivi leo? Katika hali ya kawaida, kwa mimi au mtu mwingine yoyote katika timu tuliokuja, akisema kuweza kutumia dawa, I mean kutumia chakula ambacho wewe leo umetumia, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuugua sana. Kwa nini? Kwa sababu seli zake zinakuwa hazijazoea mazingira hayo. Tunaona mnatoa mnyama, mfano hivyo mmetoa wanyama porini, mkifika hapa mnachuna kisha mnakula, sawa? Lakini leo akija kula huyu, pengine tukamzika, hata kama asife basi atapata changamoto kubwa za kimaradhi. Kwa sababu gani? Mwili wake kwa 60% umetawaliwa na asidi. Umenielewa? Nyinyi tayari seli zenu ziko hai, zinao uwezo wa kupokea chakula cha aina yoyote, haijalishi kimepikwa au kibichi.
Safi sana. Iwe mbichi.
Naam, ndivyo ambavyo tunavyoona. Kwa hiyo niwapongeze sana kwenye hilo.
Bawa. Hata angalia hatunyimani, angalia wengine wamekuja huku, angalia wamekuja wengine. Yaani kuja kusikiliza neno lako tu bawa ni safi sana.
Bawa, tunashukuru sana
Tunapendana.
Naam.
mlipokuja nyie mpate kitu inayetuponyesha sisi, mjue kusudi mponyeshe wanyama wasie nini,
Pendana sana. Inakuja kutuponyesha tu bawa. Ponyesha bawa. Ale chokwa hii shino kwa
wasiyefanya nini,
Ndio.
nani?
wasiyefanya nini, waliyeugua na kufanya nini, wapone.
Wapone bawa.
Wakishapona mtajua hii miti kumbe ina nguvu ya kutusaidia sisi.
Vipi kama hii bao? Hii dawa ya nyoka hii.
Hebu tuone.
Lete hapa bawa.
Mse
Kama hiyo ndio
Haya.
Inuse tu harufu yake.
ya nyoka.
Haya, mfano mti huu tunaambiwa ni dawa ya nyoka.
Nyoka
Hiyo ni ya nyoka.
Kwamba ukigongwa na nyoka unatafuna
Yaani
Unapona.
hii.
unatoa
ndio unatafuna.
Unapona, unaweka pale, unatandika pale.
Hii sio ya kutafuna, yani ndio unafanya kama vile kuichemsha kwanza. Mizizi yake ndio unatafuna. Lakini hii majani unachemsha.
unachemsha
Kwa nyoka ule mwenye sumu kali kama nani ule Black Mamba.
Black Mamba, yule
ile mrefu hapa na pale,
Koboko ule
Nyeusi.
anayesimama wima hivi
mrefu ule.
Ile anasimama sana hivi kwa mbuyu, kwenye mpango wa mbuyu nini.
analingana na wewe.
Hii unachemsha alafu na mizizi
Na mzizi yako
Mizizi yake
yake.
unachimba.
Mizizi yake unafanyaje?
Unachimba.
unachimba, unatoa,
Unachimba mizizi yake, unatoa, unachemsha alafu unakunywa kwanza.
Unachemsha, unakunywa
unakunywa.
Unatanguliza mizizi kwanza.
haraka haraka ili umuokoe mwenzako.
Sababu ina nguvu mizizi. Unakunywa kwanza hiyo maji ya mizizi, alafu na hii tena.
Ili umuokoe mwenzako.
Hii tayari umeshailoweka lakini kwenye
Kwenye maji
hata ukinywa ni sawa.
Kwa hiyo unakuwa hudhuriki wakati.
Hamna.
Au udhurike na kitu chochote, alafu na
Hata ng'ombe na mtibu, hata mbuzi na mtibu nini.
au tuseme kama ni jani, kama hii jani moja hii. Unaikamata unaing'ata alafu unaitafuna tafuna, sio na meza lakini unatafuna alafu unaweka sehemu
Aliyekung'ata, aliyekugonga
aliyekugonga yani.
Okay.
kwa meno yake.
Yaani ile meno inatoka yenyewe tu.
Ili meno ije toke ile meno
sumu yake
Hebu fanyieni utafiti sasa.
yake.
Huu ni mti gani? Kwako wewe unauita mti gani?
Ninadhane.
Hadi TBC tunaita balangate yako.
Balangate.
ewe agwakosela totasianto
Balangate yako.
Hapo unatengeneza moto.
moto ya asili yetu.
Nenda kafanyie utafiti.
Moto wa asili, naam.
Hii ni ukweli, mimi sielewi.
Mwenzako kuvuta sonyo. Tuanze nani hamata yako?
Hai olako bacho.
Wewe vipi, mbona umekaa hapo?
Ai, tikuate.